So Rachel alikuwa atupikie juu tulikuwa wageni. Ilikuwa saa 7:30 hapo. Tukasikia tu Otuoma na si wenye walikuwa kwa hiyo live. Rachel akasema drop live, drop live. Alikuwa amesha sense kitu. I'm not going. Alan, hiyo advice yako peleka huko. Mwiti is not here. Guys, we were celebrating with his wife. I have confirmed with wife when I can go live. Amesema is okay. Yeah. Bibi yake amesema is okay, I can go live. Nimeconfirm na yeye. Tulikuwa party usiku, tulikuwa kwa Rachel. So Rachel alikuwa atupikie juu tulikuwa wageni. Ilikuwa saa 7:30 hapo. Tukasikia tu Otuoma na si wenye walikuwa kwa hiyo live. Rachel akasema drop live, drop live. Alikuwa amesha sense kitu. Kwenda kuangalia Otuoma, tukambeba tukamweka kwa gari, mimi na Cindy na Rachel. Wengine wakakuja. Kufika hosi, daktari akakataa kumpeleka kwa nini, kwa ward. Kumbe alista pass tukiwa kwa process ya kumleta hosi. So dok tumemwambia, dok tuambie, mbona upeleki Otuoma hata ati ako koma, ako koma. After one hour like saa 9 ndio tumeambiwa ati Otuoma ametuacha. Dok hakuwa anataka kutuambia. Yeah, hivyo ndio kumehappen. Amepass tu like that. Ana na relax, Ana amedrive. Amedrive sana. Hiyo siku yote amelia, amelia sana, amechoka. Bansi na sahii ana nguvu kwenye yako. Yeah. Yeah. Acha ni mute.
Saa hizi ni saa 1, saa 2 inaelekea ndio naamka with my kiddo here. Wacha niwaambie kitu moja. Mkiona story ya Otuoma imetokelezea saa hii, there is something that is covering up. Kuna kitu inafichwa. Kuna kitu inafichwa. Inafichwa nini? Unaona Jason ameanza kutoa masiri. Mnataka kudivertiwa akili zenyu once. Wa! Mwewe kwa stori za Otuoma. Ndio hizi mambo ya kushika juu kuna mahali mchango ilishikwa. Watu wameanza kutolewa siri about how they do mchango, how they make money with mchangos, how do they make money with these TikTokers, gifters and blah blah blah. So kikitu kikakuja, they want to switch. Hiyo ndio msahau, ndio ikiweza sasa ikirudi tena mtakuwa mmesahau kulikuwa na kunakuwa na wizi na ukora na ujinga, lakini hamuoni hiyo. Sasa mnaanza kupiga Otuoma kwa sababu ya ujinga yenyu. Nothing is, hakuna kitu mbaya na Otuomas. It's just there's something one kina try kufichwa now. These tycoons, these things, not even they are not even tycoons, these maskini of TikToks. Let me call them maskinis. Sasa Peter amekuja akaingililia Otuoma, and yet he has a scandal of a dead kid. Another one, those people from US, hawa mama wakubwa wanono, hawa wanakaa huko wapua refu refu, pia they want to hide something. Eh? Msahau kuna kitu inaendelea hapa TikTok ya ukora na ujinga. Ukora TikTok iko. Hiyo ndio kitu inataka kufichwa. So they want to bring something. Wanaleta wanajua mtu ako famous, wakimwongelelea wataleta view, wataleta crowd this side, and then you forget kuna michango inaendeleanga. These people, I even get paid. I even get paid. Mimi nitajisema mimi mwenyewe. Once I once, acha niwache kusema once kwa sababu tukomboka. But there's nothing about Otuoma's doing bad thing. There's nothing about family ya Otuoma ati wamekatazwa kuona Otuoma, but there's something this TikTok that you people with foolishness mind, you must know. If something Leo, then is switch to the other thing. Just know kuna kitu inafichwa huko, kwanza watengeneze, then they come back to it and mtaporwa mifuka zenyu na mtajua.
Okay? I do not want to be a hypocrite either, because till the moment that it happened, I was not in good terms with Rachel Otuoma. So I will not want to be a hypocrite by pretending to rush to the situation and to pretend that I'm part of the family while we are not in good terms. I choose to reserve myself. So for now, you guys do not have to blame me for anything. I'll just say sorry to the family. And that's it. Hi, Fidela. And that's it. I will not want to get involved at any given point. So, I will mourn myself in my own way, but I will not get involved. Okay? Yes. Hata nyinyi wenyewe mnaona tu nikienda nijiingize hapo itakuwa tu ni kuonyesha I am a hypocrite. Kujiingiza na kuzungumzia issues, I'll be a hypocrite. Yeah. And one thing I will tell TikTokers, do not always get happy when you are invited on the last minute camera. Last minute camera invitation means that you are never valued at the beginning. I don't know if you are getting my point. To that one person who would want to get into issues or to get involved into people's whatever. When you are invited last minute and it's on camera, remember it was an invitation to please people. Yeah. Just know that that invitation was not genuine, and that sometimes you may be seen like, I want to stay like that. I will not talk about this story, and I promise you that I will not talk about it, and I will not get involved in any way. It will be the first story, the saddest story that I will not get involved even a bit. I know very well that you guys are able to do everything, and I pray that God give you strength to do. For me,